Nishafika dodo hapa. Nilisema labda maiki nipige Mama Uthmani, akasema pengine mna dharura.
Nakwambia hivi, shekhe katokea, unyanyuke kidogo tutie Fatiha.
Haya sasa.
Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah Rahmanir Rahim,
Kwa hapa ni dakika tusikie makendo Sheikh muda.
ihdina siratal. Bismillahir Rahmanir Rahim.
والضحى بسم الله الرحمن.
الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Mama ma shikamoo. Salama. Kuna mgeni huyu.
ألم يجدك يتيما
Mgeni huyu ni mgeni huyu. Sheikh Sabas al-Kubra kutoka Tanzania bara.
اليتيم فلا تقهر وأما السائل
Haya inshallah, dua dua kwa wingi. Ndio kaja kututembelea kwetu leo hii, tangu juzi yupo hapa. Haya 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 haya. سوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا. الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. الله أكبر. لا إله إلا الله هو الله أكبر Allahu akbar walillahi alhamdu. Aya, sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kumtembelea Sheikh Rashid, na mimi nikiwa naitwa Yahya Rashid, huyu ndiye baba na huyu ndiye mama.
Mashallah,
Tukiwa tumekuja hapa sisi katika familia yetu alhamdulillah, tumezaliwa watu 12, watu 12, 6 wanaume 6 wanawake, na sote tunashukuru alhamdulillah kwa kusoma Qur'ani.
mashallah, mashallah,
Wazee wetu ndio hawa ndio ambao wametusomesha.
mashallah,
Kwa hiyo tunashukuru mama yeye akapata homa kama hii, lakini katika mwaka huu huu tulikuwa tuko shirika Tanga, nimetembea naye Tanga, sehemu za Handeni, sehemu mbalimbali nimetembea nao pamoja wazee wote wawili hawa ili kuweka kumbukumbu ya uhai.
naam, alhamdulillah, Allah, naam,
Lakini kurejea safari ikabidi mama yakapata homa na baba ndiye huyu, lakini ala kuli hali ni dua kwa pamoja.
naam, alhamdulillah,
Allah awape rehma kama vile ambavyo ametulea sisi kwa wema, basi inshallah pia na vizazi vyetu zaidi viwe vyema zaidi, na sote jumla tupate baraka hizo.
mashallah, Allahumma amin ya rab,
Kwa hiyo tunatoa shukrani kubwa kwa sababu wazee wetu walitulea kwa tabu, lakini wametulea katika malezi yaliyokuwa alhamdulillah ndio kama hivi.
alhamdulillah,
Nikasema kwamba tuko watu 12, 6 wanaume 6 wanawake, na wote tumesoma alhamdulillah, kama vile kwamba Sheikh Sabas al-Kubra pamoja na ndugu zake Sheikh Yusuf Diwani nimewaona katika mitandao wanazungumza, basi na sisi family tunashukuru alhamdulillah.
alhamdulillah. Yesu naam, alhamdulillah,
Wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, neema ya Mola wako ihadithie.
naam,
Hii ni neema ya Allah kukutana pamoja hapa. Sisi tulikuwa tunakuona Sheikh Sabas katika mitandao, lakini leo hii kumbe tumekutana hapa katika ardhi hii ya Pemba.
alhamdulillah, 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 alhamdulillah.
Kwa hiyo ni shukrani kubwa mbele ya Allah.
Asante. Mimi naomba nitoe neno kidogo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli niseme kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu sana sana kabisa kuweza kudiriki fursa hii. Kwangu mimi ni fursa kufika katika mji huu wa Pemba ambapo imekuwa ni awal mara, ni mara ya kwanza, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujalia nifike mikono ya Sheikh Yahya Rashid, ni kama vile Allah alikuwa anakusudia kwamba nifike sehemu salama, yani kama samaki anakwenda kwenye maji yake sasa aweze kutabahar.
Naam, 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 naam. Alhamdulillah.
Wallahi nikwambie ndugu zangu, familia hii ni familia ya mfano na inapaswa kuombewa dua sana, lakini pia kujifunza kupitia hii familia, kwa sababu tumeona nilipokuwa nyumbani kwa Sheikh Yahya, nimeona malezi ya maisha yake yote ni mifumo ya dini, ni kazi za dini, ni Ni mtu ambaye yuko na watu na vijana anawalea na kazi, kafanya kazi na anafanya kazi muda wote ya dini, lakini akaniambia ukifika nyumbani kwa baba yangu utakuta mazingira zaidi kuliko haya ya kwangu. Mimi nikawa bado sijachukulia kwamba ile picha ya uhalisia, lakini nafika tunaingia hapa tena kanisa surprise, wala sikujua kama ndo tunapita kwa mzee kuja kumuona, lakini nafika hapo naona kabisa kwamba tayari tunaingia, ananiambia hapa ndo kwa mzee, na mandhari ukiyaona, inshallah tutakuonesha na wewe uweze kuona jinsi gani ambavyo familia hii Mungu amebariki. Huyu ni mzee wetu, kwa maana ni baba yake na Sheikh Yahya ndo mzee Rashid mwenyewe.
Kheri naam.
Walillahi alhamdu, nimepata bahati kwangu mimi kufika na kukamatana naye mkono na naombewa dua hapa na tiliwa baraka, bila shaka kutemewa mate na wazee ili tukafanye kazi vizuri, na wazee ndio hawa, na sio kila mtu anapata bahati hii. Bahati hii nimepata mimi, namshukuru Mwenyezi Mungu, na waombea na wengine wanaoweza kupata nafasi hii ya kushikana mkono na waja wa kheri kama hawa. Nafasi ndio hii, wala sio kesho, ni leo. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kheri kubwa itapatikana. Na hapa tunaelekea sehemu moja huko panaitwa nini?
Shambani.
Chambani, lakini tumepita nyumbani kwa mheshimiwa shekhe wetu mzee wetu Pujini Dodo.
Ambayo hapa ni Pujini Dodo.
Hapa ndo nipo kwa wazee wangu hawa, wallahi ni wazee wachache waliobakia waliokuwa wakimtumikia Mwenyezi Mungu kwa maisha yao yote. Kazi zao ni hizi tu za kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wamefundisha, wametoa, na haya ndiyo matawi. Jana tu nilikuwa naambia Sheikh Rashid kwamba Sheikh Yahya, Allahu Akbar, nilikuwa naambia Sheikh Yahya kwamba tuandalie vijana kina Sheikh Yahya wengine wengi ambao tutawakuta kwa sababu ya wema na hali halisi ya huyu bwana mkubwa Sheikh Yahya.
Naam, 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 naam.
Unajiuliza kwamba watapatikana wengine kina Sheikh Yahya kama yeye, lakini kwa bahati nzuri kama Sheikh Rashid ni huyu na yeye akawatoa kina Yahya hawa, ninaamini na wakina Yahya wengine na wengine na wengine kupitia Sheikh Yahya watapatikana katika hali kwa bora kabisa, kwa sababu vijana wanamuona mzee, wanamuona baba, wanaona kazi yake alikuwa anafanya, wamemshuhudia babu, wanaona kazi yake anafanya, bibi mpaka leo naona katika hali kama hii walikuwa wanafanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu aibariki hii familia.
Amin.
Mwenyezi Mungu ajalie familia hii iwe ni mfano wa kuigwa, lakini pia Mwenyezi Mungu ajalie kama ikifikia hatua ya kutuchukua basi atuchukue aliyekuwa ameturidhia kulingana na kazi yetu ambayo tumeifanya, na Mwenyezi Mungu atupe kheri inshallah, abariki maisha yetu na sisi pia tuwe mfano wenu inshallah.
Amin. Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu ajalie kizazi changu, naomba Allah ajalie kizazi changu kifate nyendo za kizazi hichi, ili na mimi niweze kuwekeza, nijifakhiri baadaye kusema na mimi watoto wangu ni hawa na wamefuata misingi hii na hii na hii.
Amin. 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 Amin.
Naomba tupate dua kwa Mheshimiwa Sheikh Rashid hapa ya mwisho, dua ambayo naamini kwake itakuwa ni sawa na kunitemea mate inshallah. Naam, naam.
Amin.
Al-Fatiha.
Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.